Zaburi ya 20 mstari wa kwanza hadi wa 9. Nasoma kwa msaada wa Bwana. Biblia inasema, Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako. Akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Na tushangilie wokovu wako kwa jina la Mungu wetu, tuzitweke bendera zetu. Bwana akutimizie matakwa yako yote. Na sasa najua ya kuwa Bwana atamuokoa masihi wake, atamjibu toka mbingu zake takatifu kwa matendo makuu ya wokovu ya mkono wake wa kuume. Hawa wanataja magari na hawa wanataja farasi, bali sisi tunalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Wao wameinama na kuanguka, bali sisi tumeinuka na kusimama. Bwana amuokoe mfalme, utuitikie siku tukuitayo. Patie Bwana makofi ya shangwe. Patie tena. Bwana Yesu asifiwe. Nyanyua mikono yako namna hii. Nyanyua. Sema, E Mungu Baba, nafasi yangu ya kusikiliza neno ikapate kubarikiwa ndani ya maisha yangu. Kila jambo lisilokwenda vizuri kwa sasa litapata nafasi. Sema amen. Shangilie Bwana kwa makofi yako. Sawa. Daudi anasema Bwana akujibu siku ya dhiki, na akasema akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Sema Sayuni. Sema kutegemezwa kutoka Sayuni. Sasa Biblia inasema kuna nyakati ambapo Mungu atakutegemea katika madhabahu yake, na kuna nyakati wewe Mungu atakutegemeza katika Sayuni kwake. Ukisema Sayuni ni mambo ya mbinguni mbinguni na mambo ya madhabahu, ndio tafsiri yake. Lakini Biblia inasema Mungu akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Kwa nini Mungu anamtaja Yakobo? Kwa sababu aliamini, alimwamini kama mtumishi wake. Na kama Yakobo anatajwa, basi na mimi nikitajwa kwamba Mungu naye mtumikia na yeye akusaidie, sio mbaya, ni sawasawa kabisa. Lakini msinitukuze mimi, bali mtukuze nani? Yehova Yire, Mungu mwenye nguvu. Sema Mungu mwenye nguvu. Sema Mungu mwenye uweza. Mshangilie yeye kwa makofi yako. Kwa sababu akitukuzwa yeye, akiinuliwa yeye, ndipo anapoweza kujibu matatizo tulio nayo. Dhiki tafsiri yake ni nini? Sio njaa. Haina maana kwamba ni njaa. Kuna vitu fulani fulani unavifanya ufanikiwi, hiyo ndio tafsiri. Wengine hawana chakula, wengine hawana kazi, wengine biashara haziendi vizuri, wengine watoto elimu inawasumbua, wengine ada zinawasumbua. Ndio maana Mungu anasema ujibiwe siku ya dhiki yako, siku ya tatizo lako, yale ambayo unataka kuyafanya, basi nataka nikutamkie ndio siku ya kujibiwa leo. Kama kuna mtu aliharibu ufahamu wako, sasa narejesha ufahamu wako ukae sawa sawa. Kama kuna mtu aliyekuwekea mipaka na Mungu, sasa nakurejesha ukawe sawa sawa na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu anajibu siku ya dhiki yako. Bwana Yesu asifiwe. Akasema akupelekee msaada toka patakatifu pake. Niliwahi kuwafundisha habari ya patakatifu, maana yake ni sehemu ulipokanyaga. Ukisema patakatifu patakatifu, maana yake ni juu ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Shangilie Bwana kwa makofi yako. Shangilie tena Bwana kwa makofi yako. Sasa kama anasema akujibu patakatifu, maana yake ardhi uliyoikanyaga ni takatifu mbele za Mungu.
Ndio maana hapa hapachezwi disco la kawaida, nachezwa disco la Mungu peke yake na maneno yake peke yake. Ndio maana hakuna mtu anaweza akaja hapa akaanza kutukana. Hapana, hapa ni sehemu ya kuzungumzia mambo mazuri kwa ajili ya wanadamu, na sio mahali pa kuja kutolea laana. Hapana, ni mahali pa kuwatamkia watu ufariji katika mioyo yao, kwamba mtu atembee katika ufariji katika mioyo. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unajua kuna mtu anaabudu Mungu lakini hajui kama anaabudu Mungu. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Yohana anasema kwamba sisi tunaabudu tunachokijua, lakini wale hatujui. Ndio maana hapa anasema wengine wakaja na mafarasi yao wakafurahia, lakini sisi tunamuinua Mungu aliye juu. Ngoja kwanza, kama kweli unampenda Mungu, hebu mshangilie kwa makofi zaidi, kwa sababu atakwenda kujibu haja ya moyo wako, atajibu shida ya moyo wako. Tatizo ni kufungua moyo. Siku moja nilikuwa naumwa na moyo sana sana, moyo unaniuma kweli kweli. Siko na gari na mke wangu, moyo unaniuma. Nikamwambia mama, moyo unaniuma. Nikanywa chai haisaidii, nikanywa maji mengi haisaidii. Nikarudi pembeni, nikazungumza na moyo, nikawaacha shambani, nikaenda kwenye gari, nikamwambia moyo, sikiliza rafiki, sikiliza rafiki yangu, nakupenda, ndio maana naweza nikaosha ziwa langu ili ukae sawa sawa. Nakupenda moyo jamani, usikubali hayo hivyo vikao vinavyokaa, usikubali moyo. Naomba rejea ukae, haki ya Mungu, naomba rejea ukae vizuri moyo. Moyo nateseka mimi. Na kweli huyu alikuwa anaona nateseka. Nikamwambia mama, nateseka. Kuna watu wameweka vikao kwa ajili yangu, nateseka. Sasa nikazungumza na moyo, nikamwambia moyo rafiki yangu, nikafungua vifungo nikaweka hapo, nikamwambia unaona jinsi ziwa lilivyo safi, naosha vizuri na sabuni, napitia napitia napitia, alafu nakufuta vizuri. Moyo, hebu kaa vizuri. Nakwambia ndani ya dakika 5 ile kitu ikaisha.